Fika kikakuta kwenye karakana hii wanatumia mali ambazo zimehujumiwa kwenye miundombinu. Hizi mnazoziona hizo zimetoka kwenye tawa. Tuna tawa ambazo zinachukua zinapeleka umeme, zinaanzia Tukuyu zinaenda umeme unapelekwa Kyela. Hizo zimehujumiwa miezi mitatu iliyopita, wameiba tower members, matawa yale yameanguka, wananchi wakakosa umeme. Na inaonekana ilikuwa ni zoezi ambalo lilikuwa linaendelea siku nyingi, kwa hiyo walikuwa naiba kidogo kidogo. Na tawa zile zilizohujumiwa zimegharimu, baada ya wataalamu wetu kupiga hesabu, ni jumla ya milioni 900 na kitu hivi hasara iliyopatikana. Sasa hiyo ni kwenye tawa tu. Sasa kuna hasara ambayo inapatikana kwa wananchi kukosa umeme, wananchi kutokufanya kazi zao, watu waliofanya kazi pale usiku na mchana. Imebidi tuongeze nguvu pale kuleta watu wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao walikuwa wanakosa umeme, hasara kubwa sana. Kwa hiyo hapa leo tumeanza hili zoezi, Mungu amebariki, tumeweza kubaini na kuona hii kazi iliyokuwa inaendelea hapa, na hapa tuhakikisha kwamba tunachukua hatua iwe mfano ili watu wasizoee kuendelea kuhujumu miundombinu ya TANESCO. Na nadhani kwa huyu atatusaidia, alikuwa anatoa wapi hizi tower member, nani alikuwa anamuuzia, tuweze kupata ile chain nzima. Tukipata chain nzima itatusaidia sasa angalau sasa kuweza kuzuia hili uharibifu. Tusipompata hiyo chain inakuwa haina maana. Kwa hiyo cha msingi hapa tunachohitaji kupata kutoka kwa muhusika hapa, nani alikuwa anamuuzia hizi tower members na wako wapi, walikuwa wanaingizaje hapa, na hao wakishapatikana hao nao wachukuliwa maelezo, halafu hatua za kisheria serikali ichukue.
Hali ya uharibifu wa miundombinu kwa ujumla kwa mikoa yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini inasikitisha kidogo kuona kwamba wananchi wanaharibu miundombinu yetu, hasa hasa kwa mikoa ya Mbeya na Songwe. Mkoa tumeviona hapa leo ni tofauti na vyuma ambavyo unaweza ukavikuta kwenye maduka yanayouza, yani hardware. Vyuma hizi kwanza vinakuwa na namba, zile namba sisi kama wataalamu wa shirika tunazitambua na hakuna chuma kingine ambacho kunakuwa na hizo namba. Lakini pia vyuma hivi ni steel, ni vigumu tofauti na ule uzito au ugumu wa vile vyuma ambavyo viko madukani. Kwa hiyo kuna utofauti huo wa kitaalamu pamoja hata na vipimo tunaita kariba inatofautiana na vile vyuma vilivyoko kwenye masoko yetu. Hivi ni vyuma maalum kwa ajili ya kuunda hizi nguzo za umeme ambazo zinatumia vyuma, yani tower members.
Zetu za usafirishaji umeme zimepita sana maeneo ya porini. Kwa hiyo wao wanatumia mbinu wa kwenda kufungua vile vyuma tawa zile, wanapakia na kufanya biashara ya vyuma. Sasa hawa wanaokuja kuuziwa, hawa wanaovitumia ndio wanatumia kwenye baadhi ya vifaa. Kwa mfano kama hapa tumeona mashine za kuchanganyia nini mchanga na kutengenezea cement ili kufyatua matofali. Kuna mashine za kufyatua matofali. Wanatumia ukiamini vile vyuma ni vigumu kuliko vyuma vingine vyovyote. Kwa hiyo mbinu wanazotumia, sisi hatukatazi kazi za ujasiriamali, lakini watumie materials, vifaa halali, sio vya wizi. Huwezi ukatumia kama binafsi unahujumu kitu kingine kwa manufaa yako binafsi, unaathiri watu wakubwa, watu wengine wengi.
Ni hii ngazi aliniomba mtu nimhifadhie. Mimi nashughulika na spare spring used. Mimi hii ngazi aliniomba mtu nimhifadhie. Mimi nashughulika na spring tu. Aliniomba mtu nimhifadhie. Mimi sishughuliki na hii ngazi wala sio ya kwangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.